Akaunti ya Cute Flora, please subscribe, like pia na comment pia. Leo naelekeza jinsi ya kufanya mikono iwe meupe, laini na soft. Mtoto wa kike unakuwaje na mikono migumu? Mtoto wa kike unakuwaje na mikono tafikiri ya mwanamume? Yaani ukionyesha mkono wake una mwanamume hauna tofauti yoyote ile. Kwa hiyo nitakuelekeza namna ya kufanya na namna ya kutumia jinsi ya kutengeneza mkono wako. Inang'arisha vizuri mikono pasipo madhara yoyote na matokeo yake ni ya kudumu zaidi. Kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho na utajua kitu gani namaanisha kuhusu somo langu la leo. Kwanza kabisa unatakiwa uwe na chumvi. Nadhani mmeiona, hii ni chumvi. Pia tunatakiwa sukari. Hii ni sukari. Tunatakiwa pia tuwe na glycerin yoyote ile, inaweza kuwa glycerin ya aloe vera au glycerin ya aina yoyote ile, ili mradi tu iwe kila aina ya glycerin, wewe tu mwenyewe. Alafu pia tunatakiwa tuwe na aloe vera gel. Gel yoyote ya aloe vera, unataka kutumia ile aloe vera yenyewe kabisa. Kwanza kabisa pima kijiko kimoja cha sukari. Hii sukari. Pima kijiko kimoja cha chumvi. Changanya vizuri. Weka vijiko viwili. Changanya vizuri. Na mchanganyiko wako utakuwa kama huu wa kwangu ambao unauona hapa. Jinsi ya kutumia mchanganyiko wako huu.
Hakikisha unasugua vizuri mikono yako. Nadhani utakuwa unaona tofauti kubwa sana baada ya kupaka mchanganyiko wangu. Hapa ninakuwa sijapaka mchanganyiko na hapa nimepaka mchanganyiko. Kwa hiyo utasugua kwa muda dakika 5, utasugua mkono wako vizuri sana. Ukishamaliza kusugua mikono yako, tafadhali paka glycerin katika mikono yako, ambayo utaweka glycerin kidogo pamoja na aloe vera kidogo. Changanya vizuri na upake katika mikono yako. Mchanganyiko huu unafanya kazi kubwa sana. Kwanza unasaidia kufanya mikono yako iwe soft, milaini na uwe hauna ngozi ngumu. Pia inasaidia pia kutoa ule weusi ambao uko katika vidole vyako, mfano humu unatoa kabisa na kuondoa kabisa weusi huo. Aloe vera gel inasaidia kung'arisha ngozi na kufanya ngozi yako iteleze na kuwa inang'aa. Glycerin inafanya kazi sawa pamoja na aloe vera gel, lakini hii inafanya kazi ya kufanya ung'ae zaidi. Sukari. Sukari inasaidia kutoa ngozi iliyochoka katika mikono yako na kukupa ngozi ambayo inahitajika katika ngozi yako. Mfano, kama umepata ngozi ya kizee katika mikono, mikono imekunjamaa, mikono imeanza kuharibika na kuwa kama ya bibi, sukari itasaidia kutoa ile hali na kurudisha mikono yako ya zamani kabisa. Hand soap. Hand soap inategemea na hand soap aina gani. Unaweza kutumia hand soap yoyote ile ambayo inafanya kazi ya kuua bakteria, inafanya kazi ya kutoa mafuta ambayo hayahitajiki katika ngozi yako, inafanya kazi ya kulinda na kuimarisha ngozi za mikono yako. Chumvi. Chumvi tunavyoiona tunachukulia kawaida sana, lakini chumvi ina kazi kubwa sana katika ngozi, katika mwili na katika kila hali ya mwanadamu aliyokuwa nayo, kwa sababu inasaidia kuua bakteria wowote ambao wanataka kushambulia mikono yako au wanashambulia ngozi yako kwa wingi. Kwa hiyo ukitumia chumvi itakusaidia sana kuprotect na pia kuwatoa wale bakteria ambao hawahitajiki katika mikono na kuwaachia bakteria asilia ambao wapo kila siku na hawahitajiki kuondoka. Ukitumia mchanganyiko huu mara kwa mara na kila siku, kama utatengeneza kama hand washer yako, itakusaidia sana kuwa mikono milaini ya kuweza kumshika mume, kumshika mpenzi au kumshika mtu yoyote, na hata mtu akikuona vidole vyako vinakuwa vinaridhisha. Unaweza ukatumia blush pia kama wewe ni mpenzi sana wa blush, lakini kwa sababu mimi nikitumia blush ngozi inatoka. Kwa hiyo wewe mwenzangu na mimi ambayo mikono yako bado ni migumu, tafadhali unaweza ukatumia blush laini na ukasugulia mikono yako na utaona mabadiliko ndani ya siku 2 tu peke yake. Trust me, amini usiamini, mabadiliko yapo kutumia mchanganyiko huu ambao nimeutengeneza sasa hivi. Usisahau kusubscribe hapo kwenye alama nyekundu, usisahau kulike pia, usisahau kucomment chini kabisa kwenye comment section. Tutaonana video inayokuja. Nawapenda sana.
Cute Flora Home Remedies. Welcome.